Hello Mr. President, kwani manifesto yako ilikuwa na ngazi? Juu gharama ya maisha imepanda, bei ya sukari pia imepanda, so siwezi sugarcoat maneno. Wananchi hawana kazi na umepandisha tax. Ni candles tu ndio ziko na wax. Even my WhatsApp profile picture iko na maana kuliko our current DP. Symbol ilikuwa ni wheelbarrow ya kutubeba ndogo, yenyewe ulituona. Ulisema serikali ni ya mama mboga, tukawa vegetarian, but wewe unaonekana kwa butchery. Ulisema serikali ni ya watu wa bodaboda, but we kila wiki unaonekana ukivuka boda. Umegeuza serikali ya vieta, vile ndege yako huwa ina fly, iko busy na fly with our money. Mr. President, everything you are taxing. Ama uko jaba, teme hiyo taxing. Wananchi wana try kuput anything on the table, but you already tax the table. Na wananchi wakidai security, ni Kimani tu anachungwa. Ni irony. Wananchi hawawezi afford mchele na wewe unaitwa mheshimiwa rais. Unajiita hustler, but you don't want to listen to us. La, wananchi hawana kazi, wamekaa tu, hao ndio wanafaa walipwe sitting allowance. Kenya kuna insecurity, tukipiga simu ya polisi haiti, na wewe unataka kupeleka polisi Haiti. Wananchi wa kawaida anatafuta justice upande wa kushoto, anabaki tu kulia. Hatuoni umuhimu wa MCA juu maisha imekuwa tricky. Hata saloon zifungwe, lazima Zakayo atashuka. Ulisema utaleta ujenzi, ukatuprovoke sisi maGen Z, ukatuona washenzi. Kazi tu ni kutenga, umegeuka kitenzi.